Anayepinga sio nabii. Sikiliza nabii, maajabu yatatokea. Na Mungu amesema kwenye kitabu chake, ukimsikiliza Mungu atawapa nyinyi kuthibitika. Halafu mkimsikiliza nabii kwa kumwamini mtafanikiwa. Maana nasikia siku hizi wanabii wanasema pokea, mpokei. Wanavunja mioyo ya imani. Hakuna nabii awezaye kusema jambo alafu lisiweko mbele, lazima liwepo. Na neno la nabii ukilipokea kuna vitu vinatokea. Mimi mwenyewe ni nabii, lakini najitabiriaga wakati mwingine alafu naona maajabu yanatokea. Kwa nini wewe asitokee kwako? Hey, sema ndio. Hey. Labda kama una mashaka na huyo nabii, umekaa naye amewahi kusema jambo halijatokea, ndio useme huyo sio nabii. Lakini kama umekaa naye ulisikia siku moja amesema nenda mwanangu ukafanikiwa, ukafanikiwa, ujue ni nabii, amebeba hatima yako, na lile analokuambia ndilo linalotokea. Sema amina. Achana na wale wanaotaka kuvunja imani, achana na wale, maana wale ndani ya vinywa vyao hakuna unabii, ni maneno matupu, ila kwa nabii liko neno linaloleta hilo unachokitaka. Sema amen. Yesu aliwakuta Mafarisayo, hawezi kusema katupe nyavu zako kwenye lindini utapata samaki. Ndio maana Petro ilimsumbua. Sisi kwenye nani yetu mbona hakuna anayeweza kusema? Lakini akawaza, huyu alifufua watu. Akasema kwa neno lako nenda. Na alipotupa, Yesu alikuwa amekwisha kutangulia kwamba pale samaki wapo. Alipotupa mpa, kumbukeni alipata samaki. Hata siku nyingine wakawa wanadaidai kodi za kichwa, akamwambia Petro, nenda kavue samaki, azukaye wa kwanza yule utakuta ndani kuna shekeli. Na kwa kuwa Petro tayari alikuwa na uzoefu wa maneno ya kinabii ya Yesu, alikwenda. Alipofika, alipotupa ndoano, samaki akazuka. Alipotoa ndani yake akakuta kuna shekeli. Yesu mwenyewe alikuwa nabii, na sisi wafuasi wake lazima tuwe manabii. Yesu alikuwa mtume, nasi wafuasi wake lazima tuwe watume. Yesu alikuwa mchungaji, lazima na wafuasi wake wachungaji. Yesu alikuwa mwalimu, na wafuasi wake lazima wawe walimu. Yesu alikuwa mwinjilisti, na wafuasi wake lazima wawe wainjilisti. Sisi ni watu tuliozaliwa na Kristo Yesu aliye hai. Kokote wanakokuambia sijui manabii wa uongo, lakini we kama mahali ambapo kuko nabii wa kweli. Manabii wa uongo labda huko waliko wengine sijui huko, lakini penye hema la Bwana yuko nabii wa kweli. Bwana amenituma katika Nyantira na Dar es Salaam. Nimekuja kuinua vitu vilivyokuwa vimewekwa chini. Nimekuja kuinua vitu vilivyokuwa vimekufa. Yehova amenituma niwainue. Sema amen. Nakwambia kuna mahali wanafika watu wanakuja kwa ajili ya kuharibu imani ya mtu ambaye tayari anaona kitu. Kuna mtu mwingine niwaambie, nyumba yake haiwezi kuinuka kama hakuna tamko la kinabii. Amepambana, ameshindwa. Amejaribu kwa njia yote, imeshindikana. Amefunga na kuomba, imeshindikana. Kumbe kile kitu kilikuwa kinasubiri neno la kinabii. Ndio. Kwani yule mama alikuwa na mke wa manabii, si alikuwa anasubiri? Maana alijaribu kuna namna kutatua alipe lile deni, lilishindikana. Na yule mtu ambaye alikuwa anawadai akaanza akachukua watoto wawe watumwa. Yule mama akakumbuka kuna nabii ambaye anaweza kutatua hiki kitu. Akamwendea nabii Elisha wa Bwana, akamwambia, Bwana wangu, kama unavyojua mtumwa wako nabii alikuwa anatumika hapa, lakini sasa wakati amekufa aliacha deni, na ule mdeni amekuja kutaka kuchukua wanangu waende kwa watumwa, sijui nifanye nini. Nabii akauliza, una nini nyumbani kwako? Yule mama akamwambia, nina kichupa kidogo cha mafuta. Akasema, sikiliza sasa, nenda kwa jirani zako wote katake vyombo, ujifungie uma wewe na wanao, kisha hayo mafuta yaliyo kwenye kichupa kidogo mimina kwenye kila chombo, na hayo mafuta yatajaa humo, na utakapokuwa yamekwisha kujaa unijilie nikwambie kupasayo.
Vyombo vyote vilikwisha kujaa mafuta, akakoma, kwa maana yalikuwa anakosa mahali pa kumiminikia kwa sababu ya lile neno la nabii. Maandiko yanasema yule mama akaangalia huku na huku, hakuna chombo tena. Akatoka akaenda kumfuata nabii. Nabii wa Bwana, vyombo vimejaa na mafuta yamejaa, sijui nifanye nini, na kwenye kachupa kangu bado mafuta tumo, bado tule tumafuta tulikuwepo bado tumebaki. Haleluya! Ila vyombo vimejaa. Wewe ukiwa na Yesu una uhakika. Yesu Kristo akikaa ndani yako utaliamini neno la Mungu kupitia nabii yule aliye mbele yako, kwa maana hahubiri yaliyo ya shetani, bali anahubiri yaliyo ya Mungu, na anatoa mafunuo yaliyo ya Mungu, sio ya mashetani. Basi kuna uzima ndani ya hicho kitu. Maandiko akasema, akamuuliza yule nabii akamwambia, sasa kwa kuwa kimekoma, nenda kauza mafuta, yatakayobaki ni ya kwako na wanao, ukalipe na lile deni lilikuwa linakusumbua. Anasema akaenda kauza, akalipa deni, akabakiwa na mtaji mwingine kuendesha maisha. Kwa hiyo hakuenda tena kumlalamikia nabii kwamba kuna njaa, kwa sababu alikuwa tayari na kitu tayari kwa nyumba yake. Haleluya, haleluya. Ndiyo maana siku zile Yesu yupo, mitume walimwambia Yesu, waage watu waende zao, maana sasa huku ni nyika na umefunga siku tatu hawana chakula, wapeni ninyi chakula, aliwaambia. Maana yule walitakiwa wamwambie kwa sababu ndio nabii wao na ana vitu anaweza kufanya. Maandiko yanasema alivyowaambia wapeni ninyi chakula, aliona wanahangaika wajui watawapa. Wakasema sasa tutapata wapi chakula cha kulisha watu wote hawa? Hata tukisema tukanunue, hela yenyewe haitoshi kugawia watu wote. Akasema kuna nini wanacho? Akasema kuna mikate mitano tu na samaki tuwili. Waketesheni watu chini. Unaona hiyo? Nabii ana suluhisho, na pasipokuwepo nabii kanisa limepotea na limeangamia. Nani atatoa direction isipokuwa Mungu aliye ndani ya manabii ndiye anatoa mwelekeo. Kaa chini. Ndio maana ninawasikilizaga watu wengine wanapinga sema manabii wa uongo, manabii wa uongo. Mbona hawazungumzii maaskofu wa uongo? Hivi maaskofu wa uongo hawapo? Wachungaji wa uongo hawapo? Kwa nini wawe mitume wa uongo na manabii tu? Kitu gani wanachopambana nacho hapa? Kwa sababu hawataki watu wainuke. Manabii si wanafunua, wanawafungua watu waelewe, wanawafanya watu waone uwezo na Mungu, waondoke kwenye ujinga. Maana manabii ndio wameleta sasa hivi watu wote wanajua kusoma maandiko na vifungu, na anajua kifungu hiki kinamaanisha hivi, maana nabii si anafunua. Haleluya. Kwa wanachukia kwa sababu ya ile kweli inayofunuka, hawataki. Kama siku za Yesu alivyokuwa anafunua kweli, wale mafarisayo walikuwa hawataki. Na ndio maana Yesu akasema, ikiwa mimi naongea kweli, ni lipi la kunifanya mnipige mawe? Haleluya. Ndio maana watu wanakiongea manabii wa uongo, manabii wa uongo. Kuna saa wanatakiwa watokee waseme na maaskofu wa uongo na wachungaji wa uongo na wainjilisti wa uongo na walimu wa uongo, waseme kwa ujumla, wasikariri kifungo kwamba tukutatokea na manabii wa uongo. Na walimu wa uongo wapo, wachungaji wa uongo wapo, wainjilisti wa uongo wapo, na maaskofu wa uongo wapo. Amen. Kwenye eneo hilo ni sikio lako kusikia huyo anaongea kweli ya Mungu ama uongo, kwa sababu sikio unalo utajua hapa ni uongo ama ni kweli. Kwani una akili mpaka wewe ukae kwenye nabii wa uongo miaka yote ukae hapo usione hata kweli ya Mungu kwamba imekaaje? Ina maana huna macho hata Mungu kwamba walau siku moja kuhurumia, kufunulia kwenye ndoto akuonyeshe kweli. Oh, jihadharini, jihadharini. Mbona yeye hajajihadhari kama naye ni wa uongo? Anasema jihadharini, ana kipi anachotuaminisha pia ambacho yeye atatoa tukione kama ni kweli. Alafu mtu asikutishe na nyakati za mwisho. Nakwambia nyakati za mwisho zimewekwa kwa wale ambao wajui, lakini waliokolewa na Yesu nyakati za mwisho hazituhusu.
Sisi tunahusu na unyakuo utakaokuja kwa ajili yetu. Hatuhusiki na mambo ya kutisha tisha. Na Yesu amesema msiogope, furahini kwa sababu yeye yupo kwa ajili yetu. Sasa tunatishwa, oh, nyakati za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo. Waache waendelee kuwapo kama ilivyoandikwa, lakini hatuhusiki nao. Au manabii wa uongo wanahusika na wale wanaotakiwa kudanganywa. Sisi tuna kweli ndani, hatuwezi kudanganywa. Na hawezi mtu kututoa kwenye nafasi ya kumwamini Yesu, kwa sababu kweli inatuongoza katika mambo yote yaliyo na kweli. Tuna nguvu kuyashinda mambo yote. Tuna nguvu kuelewa mambo yote. Tuna nguvu kuyaishi mambo tuliyowekewa na Kristo. Nakwambia sasa hivi watu wamechanganyikiwa, wanavumisha injili za uongo. Na yeye anayeongea huyo muongo kweli kweli. Muulize unataka nini? Utasikia anachoongea. Mimi sinawaangaliaga. Wengine Mungu anasema waite, waite hapa. Na waitaga hapa. Mwambie niambie. Unanionaje mimi? Ah, wewe ni nabii wa Bwana. Mimi manabii si ni wa uongo. Ah, wewe ni nabii. Hatujuaga duniani hamna manabii, kumbe wapo. Si nimewaleta watu hapa, kumbe wapo. Nasema sasa ndo kaache kuongea huko. Hubiri injili ya Yesu, wafanye watu wamjue Mungu. Hao wanaoongea sijui nini, hao hawajatumwa na Mungu hao. Hao wametumwa kupotosha watu. Sababu aliyetumwa na Mungu kazi yake ahubiri injili, watu waisikie injili ya kweli, wamfuate. Lakini sio anze manabii wa uongo. Sasa wakufuate wewe una ukweli upi ambao utatuonyesha tukufuate? Wamekazana kwenye kifungu tu. Yesu anasema, hey, kutatokea manabii waongo siku za mwisho. Kwani hizi ni siku za mwisho? Ni siku za mwisho hizi? Mwisho uko wapi sasa hivi? Mwisho bado. Mwisho bado, tena bado hata serusi haijafika, hata nusu bado. Yaani tuko sijui tuko wapi sasa hivi. Yaani ndo kwanza kama ndo tunataka kwanza kuona sasa zile alama za mwisho zinaanza kuja kutaka kwanza kutokea. Sasa hivi bado. Oh, mashoga zitakuwa siku za mwisho. Hao mashoga walikuwepo hata kabla. Siku nyingi Yesu yupo hapa duniani, mashoga wapo. Eti wanasema mashoga leo wamevumisha tu ili vyombo vya habari vipate mahali pa kuongelea. Mashoga walikuwepo tangu miaka. Magufuli alikuwepo juzi juzi ya mashoga, sasa walikuwepo na alikuwa anawapinga kweli. Sasa leo hii tuseme ndo mashoga wametokea sasa hivi. Hey, walikuwepo. Kauliza Sodoma na Gomora sasa nikwambie. Miaka hiyo Yesu hajakuwa hapo wa mashoga hao. Kwa hiyo sasa hivi kinachotakiwa ni kanisa likae na Kristo, ili mambo ya dunia yanapoendelea yabaki kwa watu wa duniani, waliokoka watoto wao na familia zao ziwe salama. Kuna vizazi vingine vimelaaniwa tangu tumboni mwao ambavyo Mungu hajaviruhusu viokoke, hivyo sio vya kwake. Cha Bwana hakiwezi kuingia kwenye mifumo hiyo. Na ndio maana tunahitaji sana kujisimamia na kujiombea na kujilinda katika Kristo. Tusiongee vitu ambavyo vitatuletea madhara. Vingine vinaweza kuingia kwenye familia kwa sababu ya kuongea na kushabikia vitu ambavyo havihusiani na nguvu aliyokuwekea Mungu ndani yako. Tumeelewana? Tujiepushe kwa vinywa vyetu visizalishe matatizo kwenye familia.